Tumekuja kufungua semina au mafunzo kwa ajili ya matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa kama taasisi zingine za serikali zimeanza mchakato wa kuelekea huko, lakini bahati nzuri JKT tayari tuko mbele sana. Sasa hivi karibia 90% vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi. Na nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia REA ambao wameshirikiana na sisi kutuletea vifaa mbalimbali ili tuweze kuzalisha sasa nishati safi. Sasa hivi takriban kiasi cha shilingi bilioni 5 zimetolewa na REA na serikali kupitia REA kwa ajili ya JKT kuhamia moja kwa moja kwenye nishati safi. Tumepita hapa tumeangalia mashine ambazo zimetengenezwa na wazawa wa kwetu wa Tanzania, wanatengeneza mkaa mbadala, mkaa safi ambao unatokana na material mbalimbali au mabaki yanayobaki mashambani. Kwa hiyo tumepita tumeona uzalishaji wa ule mkaa safi.
Nichukue fursa hii kupongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa hii hatua kubwa ambayo wamepiga. Nadhani na nyie mmeona wenyewe kwamba haya mambo sio kwamba tunaongea, ni kwamba yapo na yanaendelea kufanyika, na haya yatafanyika kwenye kambi zote 22 kulingana na makubaliano ya kimkataba. Sisi kama REA bado tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kufuata maagizo ya serikali, ambapo ni kwamba wote wameagizwa kwamba kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Huu ni mfano ambao ni halisi, wanaweza kuja kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba pia Watanzania tutambue kwamba mkakati wa nishati safi unatutaka tutakapofika 2034 80% ya Watanzania tu wanatumia nishati safi. Kwa hiyo sisi kama REA, hizi ni taasisi za umma, lakini tunayo miradi mbalimbali ambayo inanufaisha wananchi kwa maana ya kaya moja moja.
Na mwanzo tulikuwa tunatumia nishati chafu ya mkaa, sasa hivi tumebadilishwa, maana ilikuwa ni process kubwa sana kwanza kuchukua mkaa kuingiza kwenye jiko. Pia kiafya kwetu ilikuwa ni sio nzuri zaidi, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu wametuletea mradi huu na wa nishati safi na tunaendelea vizuri zaidi. Na faida nyingine iliyokuwepo kwamba utatokoa muda zaidi ya kutumia, ni tofauti na tukitumia kuni, maana kuni tutataka tuchochee zaidi muda kwa muda, ila huu mkaa wetu maana unawaka ndani ya masaa 5, kwa hiyo utaturahisishia sana management ya muda.
Mafunzo haya yamelenga kutoa elimu katika mnyororo mzima wa neno nishati safi ya kupikia. Nishati safi inaanza na uzalishaji, upatikanaji wa vile vifaa vya kutumia, mashine, namna ya kutengeneza mkaa, ukaushaji, matumizi pia, maanake tumeona hata namna wanavyopika, lakini pia tumeambiwa hata muda unaotumika katika kupika kulingana na aina mbalimbali ya nishati. Sasa swala hili limefanyika kutokana na nini? Sisi kama REA tulisaini mkataba mwaka jana mwezi wa 9 na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kambi 22 kuwezeshwa kutumia nishati ambayo ni safi na salama. Katika mkataba huo tulikubaliana kwamba watajenga biogas 9 katika zile kambi ambazo wana wanyama wa kutosha, kwa maana wana mifugo ya kutosha, lakini pia watajenga mifumo ya nishati inayotumia LPG mifumo 180. Watanunua tani 220 za mkaa wa Rafiki Briquette unaotokana na mabaki ya makaa ya mawe, lakini pia watakuwa na sufuria zile za kupikia kama walivyosema ambazo zinatengenezwa na Envotec 291, na nje ya hapo pia watakuwa na mafunzo kwa vijana 50,000. Sasa mkataba ule ndo una kazi zote hizo, lakini nje ya hapo mwezi uliopita pia Bodi ya Nishati Vijijini iliidhinisha karibia bilioni 1.2 kwa ajili ya kuwawezesha watumishi wa Jeshi la Kujenga Taifa kupata mitungi ya kilo 15 na jiko lenye sahani 2 kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa sababu ukisema nishati safi sio wakati wanapokuwa kazini, lakini pia wanapokuwa wanaelekea nyumbani waendelee kutumia hii nishati safi. Sisi kama REA tumepewa jukumu hili na serikali kufanya hiyo kazi, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba taasisi zote hizi zinatumia nishati ambayo ni safi na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.